Na baadhi ya wasichana wengine tunaona kuna wasichana kutoka umoja wa watu wenye ulemavu, kwa sababu tunazungumzia siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, na ujumbe wake wa mwaka huu unasema maliza ukatili kwa wanawake sasa. Kwa hiyo ndio maana tumewashirikisha watoto wa kike watupu ili tuweze kuwajengea uwezo wa jinsi gani wao wataweza kupambana pamoja na kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Na ni watoto wa sekondari, na kwa mujibu wa maelekezo tuliotuma katika skuli, tuliomba kupata wale viongozi ambao wanahusika na skuli. Unajua kuna marais, kuna makamu wa rais, kuna spika, sijui makatibu, wale viongozi wale katika ile serikali ya wanafunzi, kwa sababu wao ndio wanafanya tayari wako kama katika nafasi za uongozi. Kwa hiyo wataweza kuyachukua ambao watayapata hapa kwenda kuwaongoza wenzao vizuri. Kuhusiana na siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, tufahamu hii ni kampeni ya kidunia ambayo ina lengo la kupinga ukatili na unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto. Kampeni hii hufanyika kila mwaka kuanzia Novemba 25 mpaka Disemba 10. Siku hizo zimetengwa maalumu kwa ajili ya kuadhimisha kupinga ukatili wa kijinsia. Ndio maana utaona zinaitwa siku 16, kwa sababu ukizihesabu kuanzia tarehe 25 mpaka Novemba mpaka tarehe 10 Disemba unapata jumla ya siku 16. Na kampeni hii ilianza kufanyika mwaka 1991. Kampeni hii iliasisiwa na inaongozwa na Kituo cha Kimataifa cha Wanawake katika Uongozi, Center for Women's Global Leadership.
Mimi kwanza, huu udhalilishaji unaweza ukapungua. Utapungua vipi? Utapungua vile unavyojiamini wewe mlemavu. Hutokubali kwanza kuitwa wewe ni mlemavu. Utakuwa hutokubali kuambiwa wewe ni mlemavu. Kwanza walemavu wengi tunahisi kwamba sisi ni watu pengine wa kupewa msaada tu, wa kuonewa huruma, na kumbe sivyo hivyo. Walemavu ni sawa sawa, ni watu wa kawaida. Ndio maana tukaambiwa kwanza, kitu cha mwanzo tujitambue, tujithamini. Tukishajithamini sisi wenyewe, naamini udhalilishaji utapungua.
Wa skuli anaweza kumpata mwanamme tu kwa sababu yeye ni mwanamme na ana majukumu yote ya kufanya katika skuli. Hapana, urais wa skuli ama uongozi wowote mwanamke anaweza akaushirikia na ukaenda sawa, kwa sababu katika skuli yetu wengi wao nilipoamua kuchukua fomu ya kugombania urais mwaka wa kwanza waliona kuwa huyu ni mwanamke na pia hawezi kuwa rais. Ila kwa vile nilivyokuwa nikijiamini na nilivyokuwa nikipewa mashirikiano na wanafunzi wenzangu katika darasa nililokuwa nikisoma, niliweza kugombania urais na kwa bahati nzuri nikawa makamu wa kwanza wa rais, kwa sababu katika skuli yetu tunaingia mikondo miwili, tunakuwa na makamu wa rais, makamu wa kwanza na makamu wa pili. Na kwa bahati nzuri mwaka wa pili nikaamua kugombania nafasi ya urais na vile vile nilibahatika kuwa rais na mpaka sasa hivi ni rais wa skuli ya Mkwajuni Sekondari. Na wanasihi wanafunzi wa kike, tusione kuwa eti yule mwanamme ndo anayeweza kwenda kusimama pale mbele na akaongea mbele ya skuli yote, hata kama mnaingia mkondo mmoja, iwe form 1 mpaka form 4. Mimi siwezi pale kwenda kuongea, nikienda nikiongea nitaanza kutetemeka, nitaangaliaje wale watu, watu wote wananiangalia mie. Wewe pale ukienda ukiongea, ukijiamini sasa naenda kuongea pale mbele na nitakachokiongea watu watanisikiliza, utaacha kudharauliwa, huku utaonekana kuwa wewe unaweza kufanya kitu chochote unachojiamulia mwenyewe. Na ukiongea mbele za watu ama kusikiliza kitu chochote kilichopo katika skuli yako, unaweza kutatua wewe kupitia walimu, kwa sababu wewe ni rais, ni mwanamke ndo ambaye kwa unazijua changamoto gani wanazipata wanafunzi wako wenzako wa kike katika maskuli yetu.
Jina naitwa Fatima Juma Gola, natokea skuli ya Jakoe Sekondari. Katika skuli yangu mimi ni makamu wa kwanza wa rais, lakini katika skuli yetu upungufu uliokuweko, kwanza hatuna walimu wa science na halafu hatuna vile vifaa ambavyo vya science. Ikiwa kama mimi mwanamke nakuwa naathirika sana kuona skuli nyingine wanapasi masomo ya science, So hatupasi masomo ya sayansi, linakuwa linaniuma sana kwa kila ukisikia Tumbatu inafeli kwa masomo ya sayansi. Hivyo ikiwa kama mimi mwanamke wa skuli ya Tumbatu, ningeomba tukatafutiwa walimu ili waje watufundishe masomo ya sayansi na sisi tujivunie kuwa Tumbatu tunaweza kuwa na sayansi.